Wake walipita katikati ya Galilaya, naye hakutaka watu wapate habari. Alikuwa akiwafundisha wafuasi wake, akawaambia, Mwana wa mtu atatiwa mikononi mwa watu, nao watamuua, na baada ya siku 3 atafufuka. Hawakufahamu neno hili, lakini waliogopa kumuuliza. Wakafika Kapernaumu, na walipokuwa nyumbani, alianza kuwauliza, njiani mlijadiliana nini? Lakini wakanyamaza, kwa maana njiani walikuwa wakibishana ni nani aliye mkubwa kati yao. Akakaa chini, akawaita wale 12, akawaambia, mtu akitaka kuwa wa kwanza, sharti awe wa mwisho wa wote na mtumishi wa wote. Akatoa mtoto, akamweka katikati yao, akamkumbatia, akawaambia, anayempokea mtoto kama huyu kwa jina langu, anipokea mimi, na anayempokea mimi hanipokei mimi, bali ampokea yeye aliyenituma. Injili ya Bwana.
Sifa